Sinia letu la DCB lina mjumuisho wa bidhaa mbalimbali pendwa ambazo tumewapelekea wateja wetu zenye manufaa mengi sana. Kwa hiyo kwa ushiriki wako kama mteja ambaye sasa hivi tuko na wewe au mteja ambaye tunategemea kuwa na wewe hapo kipindi cha baadaye, tunakukaribisha ili uweze kushiriki nasi katika kipindi hichi tunapoelekea mwisho wa mwaka, ambapo sisi kama bank tunakuja kwako kutoa mkono wa shukurani, kukushukuru kwa biashara ambayo tumefanya na wewe au tutakao kuja kufanya na wewe hapo mbele baadaye. Sasa kwenye sinia letu kuna vitu gani? Tumeweka bidhaa mbalimbali ambazo zinawahusisha wale wateja binafsi, individual customers mmoja mmoja. Kuna product moja ambayo inaitwa Skonga, ambayo ni product yetu, ni flagship, inauzika sana na product pendwa. Product ya Skonga ni product ambayo inamwezesha mteja au inampa fursa mteja kujiwekea akiba kidogo kidogo wakati ikimhakikishia elimu ya mtoto wake mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo wewe kama mzazi au mlezi una uwezo wa kuchagua kiasi gani unataka kumwekea mwanao au mtoto ambaye unamlea, na hatujaweka limitation ya watoto wangapi unaweza ukawekea mpango huo. Kwa hiyo utakapokuwa unaweka hiyo plan, benki kama benki inakuhakikishia kukusomeshea mtoto wako mbali na zile deposit ambazo unazokuwa unaziweka, unapata fursa ya mtoto kusomeshwa mpaka chuo kikuu. Lakini kwenye sinia hilo hilo tumeweka akaunti nyingine ambayo inaitwa Wahi. Wahi ni kifupi cha akaunti inasema weka akiba kwa hiari. Tunajua sisi kama wazazi, wafanyakazi, wafanyabiashara, tunakuwa tuna malengo mbalimbali. Kwa hiyo tumekutengenezea akaunti au mfumo ambao utakaokuwezesha kuwa na malengo, alafu sasa unajitengenezea katika malengo haya nataka niyatimize kwa muda fulani. Sasa katika hiyo muda ambao umejiwekea, unatengeneza plan ya kitu gani utakuwa unaweka kila baada ya mwezi, wiki na kadhalika. Kwenye sinia hilo hilo tumeweka akaunti yetu pendwa sana inaitwa DCB Kibubu. DCB Kibubu ni akaunti ambayo kwanza ina flexibility, unaweza ukafungua wewe mwenyewe kwa kutumia simu yako ya mkono kwa kubonyeza nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Utafuata maelekezo, itakupeleka kwenye kuchagua ni kiasi gani unataka kujiwekea, lakini katika hiyo hiyo akaunti yako ya Kibubu kuna interest kubwa ambayo au riba au gawio ambalo unalokuwa unalipata ambalo linakwenda mpaka 8%. Kwa hiyo unakuta kwamba ni account ambayo yes, mteja anakuwa ana malengo anaweka, lakini pia kama bank tunakuwa pia tunamuongezea kwa kusema asante kwa kufanya biashara na DCB. Pia DCB inafahamika sana kwa kufanya kazi na wafanyakazi mbalimbali ambao wanafanya kazi either kwenye private institutions au wafanyakazi wa serikali. Sasa katika hiyo hatukuwaacha wafanyakazi au wateja wetu pendwa mbali, na wenyewe pia tumewaweka katika sinia letu la DCB ambayo itakuwa ni kampeni inayoanza mwezi huu wa Novemba na itakwenda kwa muda wa miezi 3.
Tunataka wananchi wengi zaidi wafaidike na hizi bidhaa. Kwa hiyo tumeona tunapenda tupate washindi wengi katika kipindi hiki cha kampeni cha miezi mitatu. Kwa kuwa tuna wateja wengi na DCB inagusa maisha ya wananchi wengi wakiwemo wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao hata mteja mwenye kipato kidogo anaweza akachangia kwenye kufanya na kuweka pesa zake kwa kipindi kila mwezi, na anachagua bidhaa hizi hapa nne. Na kwa yule ambaye anapenda anaweza akaweka kidogo kidogo kwenye kila bidhaa. Lengo ni kwamba anajiongezea nafasi pia ya kushinda. Kiwango cha kuchangia au kuwekeza ile amana kwenye akaunti za mishahara, yule mteja ambaye mshahara wake unapita DCB ambaye ana akaunti ya mshahara, au yule ambaye hana akaunti na anapenda afungue akaunti kwetu ya mshahara, atakuwa na nafasi ya kushiriki. Na vigezo na masharti kwenye akaunti ya mshahara ni kwamba aweze kupitisha kuwa anaweka kila mwezi kuanzia shilingi milioni 1 kwa miezi mitatu. Kwa hiyo kama una mshahara wako unapita DCB na kila mwezi ukaweza kuweka milioni 1, una nafasi ya kushinda simu mpya ya kisasa Aina ya Samsung. Nafikiri Samsung mnazifahamu eh? Nafikiri ndio simu ambayo ni bora kuliko zote kwa sasa. Na bidhaa ya pili ni akaunti ya kibubu. Akaunti ya kibubu na yenyewe pia ina washindi watatu na unaweza kuchangia mpaka kufika milioni 1 ili uweze kushinda. Kwa kazi yako wewe mteja ni aidha kufungua kibubu kipya au kwenye kile kibubu chako cha zamani unakuwa unachangia kila mwezi bila kuacha kwa miezi 3. Hapo unajipa nafasi ya kushinda pesa taslimu up to shilingi milioni 1 au hadi kufikia shilingi milioni 1. Na kivipi? Kwenye akaunti ya kibubu unatakiwa uweze kuweka angalau shilingi 300,000 kila mwezi. Na hapo tumefanya hivyo ili kuwalenga hata wale watu ambao hawawezi kuchangia pesa nyingi, lakini haikuzuii kuweka milioni, milioni 2 na kuendelea mpaka milioni 200 kutokana na uwezo wako. Na kadri unapozidi kuweka pesa nyingi unajiongezea nafasi ya kuweza kushinda. Akaunti nyingine ni akaunti ya Skonga ambayo pia utakuwa unaweka shilingi 300,000 kila mwezi, ameielezea hapa, na pia unajipa nafasi ya kushinda mpaka shilingi milioni 1. Ya mwisho ni akaunti ya Wahi ambayo pia ameielezea inafanya kazi vipi. Yenyewe unaweza kuweka angalau shilingi 500,000 kwa kuwa akaunti hii ni ya mpango maalum. Kwa hiyo tunaamini watu wanaochangia kwenye Wahi ni watu wa mipango, na ndio maana kiwango chake kidogo ni kikubwa, lakini akaunti ya Wahi pia itakufanya pia uweze kushinda mpaka shilingi milioni 1. Namna ambavyo tumelitengeneza hii sinia la DCB, tunalenga mwananchi kumrudishia kile ambacho ametufanyia kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao tumekuwa pamoja.
Sasa ni zamu yetu ya kutamba mwezi wa 12. Habari ya kufika mwezi wa 12 unatafuta kukopa iishe. Kuna DCB kibubu, anza kuweka hela taratibu. Tunafika Moshi tunaanza kuombana buku, hapana. Jitengenezee akiba mapema. Tumetangaza mapema leo. Watanzania, tuweke akiba mapema. Furumati popote pale ulipo Jumatano akina Disma nimesema mambo ya kuombana hela yaishi. Kibubu kipo, wekeni hela. Na kampuni gani unaweka hela bado wanakupa zawadi? Hebu tuwe wa kweli. Tuweke hela, akiba yako inabaki pale pale, bado kuna simu unapewa, kuna mambo ya shopping, kuna vitu vingi. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo. Na wale watu ambao wanakuwa na stress Januari, DCB tumesema enough is enough. Kuna kitu kinaitwa Skonga account. Mapema fungua pale DCB pale Skonga account, weka hela kwa ajili ya akiba mtoto wako baadaye. Baadaye ukiwa haupo na nini, DCB tunakuja tunakava pale. Tuweke hela. DCB imekuja hapo, hamna namna nyingine ambazo unaweza ukafanya. Ni tushangilie tu mapema mwezi wa 12 ndio huo. Sinia kama sinia ndio hilo. Mimi tu niwaombe kwa mtu yote ambaye bado hujafungua akaunti ya DCB, ni kosa kubwa sana. Ni kitu ambacho hujajua tu, lakini nakuomba tu uchukue hatua yako sasa hivi ukafungue account. Kisha fungua account ya DCB, kama hauna fungua account, tutakufurahisha. Na sinia tutalila. Mwezi wa 12 wewe una mwenzako anafungua pale kibubu, na mimi nitakifungua live, kibubu changu nitakifungua live, mtakiona. Kimenuna. Sasa tutashindana sasa, tushindane kuweka hela DCB. Alafu tuone mwezi wa 12 jamani. Sinia ndio kama hilo, kila mtu anapakua kivyake. Unajua sinia lina vitu vingi vingi. Unachagua tu wewe mwenyewe cha kuchukua hapo sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.